Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Atu bado hajacheza na TRA. Kuna sehemu Yanga anapotezaga pointi kwenye ligi kama mjui na kupeni siri. Hata mfunge Simba ila kuna sehemu lazima Yanga akwame. Kwa Azam na TRA. Kodi nimekupa hiyo. Msimu uliopita Yanga alipoteza pointi wapi?
Kwa Azam na TRA.
Mwaka huu kapoteza kwa nani?
Kwa Azam.
Bado nani?
Bado TRA.
Hajakutana naye.
Lakini hajafungwa, amesale.
Muda huo bado Simba hajapata muunganiko. Muda huo tumwakosa kosa. Nisikilize. Msimu uliopita kafungwa na Azam, kafungwa na Tabora, ndio sasa hivi TRA. Akaja akamfunga Simba raundi ya kwanza, si ndio? Msimu huu Simba na Yanga raundi ya kwanza sare. Katoa sare leo na Azam. Ataenda kukutana tena na TRA sare. Atakutana na Simba kichapo, Simba anaenda kuwa bingwa. Mahesabu rahisi nimekupa hiyo. Hiyo table for mathematical football in Tanzania nimekupa.
Simba Simba
Mahesabu rahisi. Msimu uliopita Yanga kamfunga Simba, kafungwa na Azam, akafungwa na Tabora. Raundi ya pili akamfunga tena Simba. Msimu huu katoa sare na Simba, tena Simba kwa kudhulumiwa. Katoa sare na nani? Na Azam. Anaenda kutoa sare na TRA, raundi ya pili anafungwa na Simba. Simba anaenda kuwa bingwa ligi kuu ya Tanzania, unabisha?
Ha?
Yeye ndio bingwa Tanzania.
Lakini ni kama wachezaji ambao wanachezea Yanga umekuwa ukiwaandama sana.
Mimi siwaandami wachezaji, mimi naongeleaga football. Umeona kama Yanga wana wachezaji wazuri. Hauwezi ukaja hapo useme TDR ni kipa mbaya, wewe utakuwa ni kichaa. Hauwezi uje mbele ya mic useme Pacome ni mchezaji mbovu, ni kichaa. Ila kasoro usijua Yanga na Simba sasa hivi vitu viwili tofauti hamvijui. Hata wachambuzi wa vitu havijui. Ila sisi tunajua ndio wazee wa mpira.
Ni vipi hivyo?
Simba na Yanga tofauti wapo sehemu moja. Yanga wana X factor mmoja ambaye ni Pacome. Simba wana X factor wangapi? Wanne. Simba wana Chama X factor, wana Luemba, wana Lebase, wana Aula, wangapi? Hiyo ndio Simba. Umeona tofauti ulipo? Kwa nini sasa? Kuna kitu utakigundua Yanga sasa hivi performance yake uwanjani imeshuka. Mimi naongea na waandishi nyingi kila siku nakwambieni Yanga imedrop performance ya muelewi. Mechi ya ngapi Yanga anacheza chini ya nusu uwanja? Mechi ya ngapi? Mechi ya juzi mmetoka kuangalia mechi juzi na nani? Na Prison. Prison amecheza uwanjani, amekuja na usingizi, wachezaji wanalala uwanjani lakini ameshindwa kuonyesha performance Yanga. Leo hii anachezea nusu uwanja hapa tunaona. Mechi na Simba tumeona. Tafsiri sahihi Yanga imedrop.
Yanga
imedrop. Na kwa nini imedrop? Na wasaidia wana Yanga. Yanga na wasaidia wamedrop, wamesajili wachezaji wa kawaida. Hawafai kucheza ligi ya Tanzania. Hawezi ukamleta Okelo. Haya, nikuulize swali. Simba amemchukua Aula. Wewe umemchukua Okelo. Mweke Okelo na Aula. Chagua mchezaji mmoja uende naye. Wewe ndio kocha sasa. Cha kusema huna.
Lakini wana Depu, mtu ambaye anafunga.
Depu nini?
Depu si mtu amesajiliwa dirisha dogo.
Hamna Depu, nimekwambiaje? Umekuwa Okelo au unamchukua wewe kocha uende ukacheze winga mmoja, chukua wewe uende nani? Una cha kujibu. Kazi hiyo. Unasemaje? Nisikilize. Twende mbele turudi nyuma. Simba ameshtuka mapema, wamegundua ligi yetu. Ligi imekuwa kubwa, performance yake ni kubwa. Lazima walete wachezaji wenye quality kubwa. Na ndio maana Simba ameleta wachezaji wenye quality. Unapomwongelea Lebase sio mchezaji wa kawaida.
Huyo Lebase gay.
Unapomwongelea Aula sio mchezaji wa kawaida. Unapomwongelea Luemba sio mchezaji wa kawaida. Leo hii Simba anamleta Tole nyuma huku tule. Simba hiyo wamegundua ligi yetu imekuwa kubwa. Ligi imekuwepo nzito, timu zimejipanga. Leo hii kutuletea Okelo kwenye ligi, matokeo yake ndio kila siku unacheza nusu uwanja. Ujue mpira una kitu kimoja. Mpira una kitu kimoja. Utashuka kiwango, utaanza kutoa sare, utaanza kufungwa.
Kwamba unataka kuniambia mchezo unaofuata?
Mpira ndio ulivyo. Unashuka, kikachezeshwa mpira mkubwa na Simba. Akapigwa mpira mkubwa na Prison. Leo akatoa sare, anaanza kufungwa. Mpira huo football.
Tunatunza risiti.
Sisi tupo. Sisi tupo, wewe si upo. Tutakutana tu. Tutakutana mdogo wangu.
Kwamba Yanga atoboi mechi inayofuata.
Nimekwambiaje mpira una mtindo wa kuambukiza. Ukiona unacheza chini ya kiwango, mechi zinazofuata utasare, alafu utakuja utapoteza. Ndio mpira upo hivyo.
Ndio kinachofuata.
Ndio kinachofuata. Yanga akapigwa mpira mkubwa na Simba akamdhulumu Simba goli yake. Wamekuja leo wametoa sare. Mechi inayofuata sasa kilio. Sisi tupo.
Bado pointi tatu, waambie wakumbushe.
Bado?
Tatu. Tano toa mbili. Oya ngapi? Tano toa mbili ngapi? Tunakuja jomba, tupo nyuma yenu.
Lakini Mandala, ni kama mnafurahi, lakini wenyewe wanaamini kuna pointi zao tatu kwenu tena.
Yaani ingekuwepo Yanga kapoteza pointi, afu Yanga na kikosi kizuri anacheza mpira mzuri, mimi ningeshtuka. Ila kwa jinsi ninavyoiona Yanga, kwa uwezo wangu wa kuangalia jicho la kawaida, Yanga jinsi ninavyoiona na jinsi Yanga inavyocheza, naona Yanga msimu huu atoboi.
Msimu huu sio bingwa.
Yanga atoboi. Simba hata kama akifungwa mechi kesho, naamini Simba atakuwa bingwa kutokana na nini? Performance ya Simba jinsi inavyocheza uwanjani.
Bwana Mandala, shukrani sana.
Nashukuru.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.